Vladimir Putin, akili kubwa. Zelensky ameingia pabaya sana. Napoleon Bonaparte alienda Moscow akapigwa vizuri, akaomba amani, na hii ni mwaka 1812. Na maajabu ni kwamba Zelensky ana wafungwa 500 lakini Vladimir Putin ana mateka 7,000. Na hapa lazima ujue kutofautisha. Urusi ameikamata dunia kila kona. Mafuta anayo yeye, gesi anayo Mrusi, chakula anacho yeye. Wazungu wamechanganyikiwa, maana maisha magumu mno. Mrusi kawageuzia kibano. Marekani maisha yapo juu sana kwa sasa, maana wanamtegemea Mrusi katika mafuta. Sasa gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa mno. Hii imekula kwa Joe Biden. Kumbe Urusi ni lidude likubwa bwana. Ukija vitani Urusi anawachakaza vibaya mno, maana asilimia 20 ya eneo lote la Ukraine lipo chini ya Ukraine. Kwa siku wanakufa wanajeshi 200 wa Ukraine, na imepigwa tathmini ya kwamba mwanajeshi mmoja wa Ukraine anapigana na wanajeshi 10 wa Urusi. Hii ina maana kwamba Ukraine hana jeshi tena, na hata hizo silaha za HIMARS za masafa marefu hazitakuwa na maana sana, maana Urusi ataziteketeza zote, na hii itamfanya Urusi aongeze maeneo mengine ndani ya Ukraine. Walimbeza na kumdharau Vladimir Putin. Sasa Urusi ana tani za chakula milioni 150. Upande wa pili Marekani wana njaa, viwandani mpaka majumbani, na ukame unaitafuna Marekani na baridi na watafuna wazungu, na gesi hawana na chakula hawana, na supermarket hazina kitu tena. Ndio maana mtata Vladimir Putin aliwaambia kwamba hamwezi kuitenga Urusi. Kwa wenye akili nilisema ya kwamba hakuna vita ambavyo huwa vinaisha salama. Hapana, lazima vitaondoka na vichwa vya watu. Tumeona waziri mkuu wa Uingereza alifanyiwa jaribio la kuondolewa madarakani. Hali ngumu ya maisha nchini Marekani itamfanya Joe Biden aondolewe madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2024. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki, ameikamata dunia vilivyo. Ulaya viongozi wamechanganyikiwa, maana uchumi wa Ulaya unakufa kila siku, na Vladimir Putin aliwaambia ya kwamba hamwezi kuitenga Urusi. Hii ni kauli nzito mno, Bogas hawakumuelewa kabisa. Sasa kuna mfumuko wa bei kote ulimwenguni, na huyo sio mwingine ni Vladimir Putin anacheza kama Pele. Yaani Putin anazicheza karata zake vyema, na mfumuko wa bei ambao umetokea Ulaya hawakuwahi kushuhudia kwa miaka 40 iliyopita. Wazungu wamechanganyikiwa, maana hawawezi kuishi bila Urusi hata kidogo, maana gesi wanamtegemea Urusi, na mafuta safi wanamtegemea Urusi, na nafaka wanamtegemea Urusi. Ndio maana tunasema ya kwamba Vladimir Putin anaitawala dunia. Mambo ni mengi, muda ni mchache mno. Hapa ndipo nimeanza kuamini ya kwamba ukiona Vladimir Putin anatoa onyo, sio suala la kipuuzi, bali ni la kuzingatia mno. Kuna hali mbaya mno kiuchumi nchini Marekani kwa watu wa chini, na hii ni kutokana na mfumuko wa bei na maisha kuwa juu ndani ya Marekani, na bidhaa zimepungua viwandani na kwenye supermarket zao. Na taarifa zinatoka moja kwa moja kwenye The Epic Economic. Ndani ya Marekani kwa sasa kuna anguko kuu viwandani na kwenye kilimo, na pia maeneo mengi ndani ya Marekani yamekumbwa na ukame. Hivyo changanya Urusi alivyopiga pini, na pia ulimwengu kote wanamtegemea Urusi kwenye upande wa nafaka. Vladimir Putin amewaambia vijana wake ya kwamba kwa sasa Urusi ana tani zaidi ya milioni 150, huku tani zaidi ya milioni 20 amezikamata ndani ya Ukraine. Atakayeamua kutatua changamoto ya chakula duniani ni Urusi mwenyewe. Atakayeamua kutatua changamoto ya mafuta duniani ni Urusi mwenyewe. Atakayeamua kutatua changamoto ya gesi duniani ni Urusi mwenyewe. Atakayeamua kupunguza ugumu wa gharama za maisha duniani ni Urusi mwenyewe. Yaani kila goti litapigwa kwa Urusi. Mpango uliopo kwa sasa ni Urusi kuua uchumi wa Marekani na Ulaya yote. Ndio maana nimekuwa nikiwakumbusha watu ya kwamba Urusi ni lidude likubwa mno, na ukitaka kuamini hivyo, angalia kwa sasa hali ya maisha Marekani, na China anapambana na Marekani huko Solomon Island, na hii ina maana kwamba mwaka 2022 mpaka 2025 dunia imewekeza zaidi kwenye ulinzi, na upande wa pili China anakuja juu kama moto wa kifuu. Na ndio maana nimewahi kusema tuna bahati ya kwamba tunakwenda kushuhudia kuanguka kwa nyang'au Marekani. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi Ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.